Na hatimaye serikali inashirikiana na mashirika kama vile la UNICEF na lile la mpango wa chakula duniani WFP pamoja na shirika la kupigana haki za watoto yani Save the Children ili kutekeleza mpango maalum wa kuwafaidi watoto katika afya na masomo. Kwa sasa mpango huo unaendeshwa kwa majaribio katika kaunti za Kisumu, Embu na Kajiado kwa gharama ya shilingi milioni 80 na unalenga watoto wa umri wa chini ya miaka 3. Mwanahabari Shadrack Miti anaarifu zaidi.
Ingawa tayari serikali inatekeleza mipango mingine ya watoto kama vile mpango wa lishe bila malipo shuleni na elimu bila malipo katika shule za msingi na sekondari, mpango mwingine unaolenga kuwafaidi watoto zaidi umezinduliwa. Mpango unaoangazia afya na masomo ya watoto wote maarufu kama Universal Child Benefit UCB unatekelezwa na serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Huduma za Umma, Vijana na Masuala ya Jinsia kwa ushirikiano na mashirika ya Umoja wa Mataifa ya UNICEF na lile la Chakula Ulimwenguni WFP na Save the Children kwa gharama ya shilingi milioni 80.
This is a grant given to a family to support the family in terms of food and other necessities. Remember, this is a child who is below 3 years, hajaanza shule. And at the age of 3, the program ceases to be important to that child because the child has graduated. Our basic interest is 0 to 36 months.
Mpango ambao kwa sasa unaendeshwa kwa majaribio kwa kipindi cha mwaka mmoja umewasajili watoto 8,264 katika kaunti za Kisumu, Embu na Kajiado. Kila mtoto aliye na umri wa chini ya miaka 3 atapokea shilingi 800 kila baada ya miezi miwili kupitia mama mzazi au mlezi wa kike. Na ni lazima kwanza ithibitishwe kwamba anayefaidi ni mtoto Mkenya kupitia cheti cha kuzaliwa.
Remember, this is 800 per month. It's 1,600 for 2 months. It's given every 2 months. Over and additionally to the 4,000 shillings that is given under the Inua Jamii.
This is a supplementation to the family income, not a replacement, just to be able to support the consumption needs of the child.
Naibu mkurugenzi wa huduma za watoto katika Wizara ya Huduma kwa Umma na Vijana na Masuala ya Jinsia Peter Ombasa anasema mpango huo unalenga kuwakinga watoto na familia zao dhidi ya athari za janga la korona na kwamba kila mtoto pasi na kujali tabaka lake atapokea ruzuku hiyo. Wakati huo huo, idara ya huduma za watoto inapendekeza mpangilio thabiti wa kuelekeza ufadhili wa masomo ili kuhakikisha ni watoto wanaostahili pekee ndio wanaofaidi.
The Presidential Secondary School Bursary was given to the Department of Children's Services to look at needy cases that have been neglected by the other government entities. You realize the equity and the rest, they take those who have done well and they are poor.
And the worst part of it is when you get an undeserving child receiving 5 bursaries at the cost of a deserving child.
Kwa sasa watoto hufadhiliwa kupitia mipango mbalimbali kama vile CDF, Wings to Fly, Wakfu wa KCB, Elimu Scholarship miongoni mwa mipango mingine. Hata hivyo, washikadau wamekuwa wakishinikiza kuundwa kwa mpango na taasisi maalum ya kusimamia mipango hiyo yote ili kuleta uwiano na utaratibu unaofaa. Shadrack Miti, KTN News.
Mtazamaji, taarifa hiyo ambayo inaangazia swala la afya na elimu hususana kwa watoto ndio inatupeleka kwenye pumziko lingine, lakini tutakapotimu mwendo wa saa 6 hivi tutakuwa tunaanza jarida, na hii leo tutakuwa na mada ambayo inaangazia sana ajuza wale ama ukipenda wakongwe. Hawa ni watu ambao wamezeeka na tunaishi nao kwenye jamii, tunaangalia maslahi yao, na tutakuwa na mgeni ambaye amekuwa akiangalia sana maslahi yao kupitia mipango mbalimbali. Usiende mbali, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.